Hello, ni RFK TV. Leo tupo shule ya sekondari Nyumbu ambayo iko Kibaha Pwani. Tunashirikiana pamoja na Sullivan Provost na Shule Life Organization. Lengo kuu ni kuweza kutimiza lile lengo la kuweza kutoa charity ambayo imepewa jina ya Nikumbuke katika shule hii ya Nyumbu. Hivyo ungana nami Stella Justa Noel kwa matukio zaidi.
Ambalo linamkaribisha Mungu, manake Mungu ameruhusu kukaa na hao watu. Amina. Tumepata taarifa za kwenu kwa sehemu, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Grandma Rachel na uongozi wa shule yetu ya Sullivan kuonyesha jinsi ambavyo tunawajali, tunawapenda na tunakuja kwenu leo ili kukaa pamoja. Mungu anasema amani yangu ninawapa, amani yangu ninawaachia. Ninavyowapa mimi sivyo kama ulimwengu unavyotoa. Haijalishi wakati mwingine unaweza ukapita kwenye changamoto, lakini amani ya Mungu ikae ndani ya mioyo yenu. Amina. Haijalishi wakati mwingine unasikia mapungufu yamekuwa mengi kabisa, unachokea njiani, ni kama vile unaanza kukata tamaa, lakini mkono wa Mungu bado uko juu yenu. Mwimbaji mmoja kwenye tenzi ya 23 anapaza sauti, anaimba, na mimi natamani tuimbe na tutafanya maombi. Amina. Salama rohoni mfalme ni salama rohoni mwangu salama rohoni mfalme ni salama rohoni mwangu. Salamu ya mwisho, wote tusimame. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakualika tena katika ratiba hii ambayo e Bwana uliandaa tena kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hata leo tunapoona tukio hili kwa macho ya nyama, Bwana tunakutukuza, tunakusifu. Ni kweli tunaungana na familia ya dada Rachel, lakini kwa ajili ya tukio hili la Unikumbuke, Baba, tunakupa nafasi ya upekee kabisa katika mioyo yetu, na ndio sababu tumeimba tuko salama mikononi mwako Yesu. Tunapokualika katika tukio hili, mkono wako e Bwana uwe juu yetu, na Roho Mtakatifu na wana wa Mungu wote tuseme amen.
Ndugu wageni, karibuni sana Nyumbu Secondary School. Niliyesimama mbele yenu nimesimama kwa niaba ya mkuu wa shule Bwana Ombeni Ali. Amepata udhuru kidogo, lakini akaniambia kuna wageni watakuwepo, basi tutawapokea kwa niaba yake. Karibuni sana. Asante mkuu wa shule.
Kwa niaba ya uongozi wa shule Sullivan Provost Boys Secondary School, mkurugenzi mtendaji Madam Rachel Mwalukasa, kwa niaba ya uongozi wa shulelife, mwenyekiti, naomba kuwasilisha zawadi ama michango iliyotoka kwa wadau mbalimbali waliojikusanya kwa hali na mali kuweza kufanikisha kilele cha siku hii ya leo. Tuliweza kubaini watoto 70 ambao wanahitaji na uhitaji wa vitu mbalimbali ikiwemo sare za shule ambazo wataweza kupatiwa T-shirt 70 pamoja na soksi pea 2 kwa kila mtu. Counter book ambayo kila mwanafunzi ataweza kupewa counter book 5. Ream papers zimepatikana carton 2, nadhani uongozi wa shule utaweza kuorganize kwa ajili ya watoto wa form 4 pekee. Kalamu zimepatikana pisi 500 sawa na kalamu 7 kwa kila mwanafunzi. Penseli pisi 156 sawa na penseli 3 kwa kila mwanafunzi. Kwa watoto wa kike tumeweza kupata taulo za kike ambazo ni reusable na zinaweza zikatumika kwa mwaka mzima. Pia walioratibu wameweza kutoa fungu kwa ajili ya ofisi ya mkuu wa shule ambao pia imetumika katika maandalizi ya shughuli hii husika inayoendelea hapa. Kwa namna hiyo basi, kwa heshima na taadhima, mkurugenzi mtendaji Sullivan Provost pamoja na mwenyekiti wa Shule Life, naomba mniruhusu kukabidhi vitu hivi kwa wahusika kama ifuatavyo.
Namshukuru Mungu kwa neema tulipata siku ya leo. Wageni wazuri wametutembelea shulelife kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye mahitaji muhimu. Sio kama nyumbu kwamba tumetenda mema sana, lakini ni neema ya Mungu na kibali cha Mungu. Tunasema asanteni, karibuni na endeleeni kutembelea shule nyingine mbalimbali zaidi na zaidi, na Mungu awaongezee, awabariki, awafunike. Mimi kama mimi, vitu nilivyovipata nitavitumia kwa uangalifu na kwa uzuri zaidi. Wametusaidia kutuelimisha kwamba tunatakiwa tujitambue pale tunapotaka kufanikiwa, inabidi tuwe na nidhamu, tujitambue sisi kama sisi.
Mimi binafsi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa michango ambayo tuweza kupatiwa. Tumeweza kutuchangia vifaa mbalimbali vikiwemo madaftari, kalamu, t-shirt pamoja na kwa upande wa dada zetu pedi ambazo zinaweza kuwasaidia kipindi wanapokuwa mazingira ya shule ili kuweza kunufaika na kuweza kusaidia katika masomo yetu. Mimi binafsi nasema asante kwa kutusaidia katika mchango huu.
Nashukuru kwa siku ya leo Mwenyezi Mungu, na pia nishukuru uongozi wa Nyumbu Sekondari kwa kuweza kuniruhusu niratibu zoezi hili ambalo limekuwa lina fursa kubwa sana kwa wanafunzi wetu takriban 70 wa Nyumbu Sekondari ambao wana uhitaji, wasichana kwa wavulana. Tutoe pongezi za dhati kwa shule ya Sullivan Provost Boys pamoja na shule organization au shulelife kwa msaada walioweza kutoa. Lakini pia niweze kukaribisha mashirika na watu wengine ambao wana moyo wa kuchangia na kuwasaidia watoto hao ambao kupitia michango yao itawafanikisha kufikia elimu ya kiwango fulani ambacho itakuwa ni funguo kwa maisha yao ya baadaye. Kwa niweze tu kusema asante, asante sana. Pia pongezi zingine ziende kwa Grandma ambaye ni mkurugenzi wa Sullivan Provost Boys, na wametuahidi wataendelea kuja na wataendelea kwa shule zingine.
Nitoe basi rai kwa mashirika mengine wenye uwezo wa kuanzisha project kama hizo ili waweze kusaidia jamii, kwa sababu jamii inakumbwa na changamoto nyingi Kuna wanafunzi wengi au watoto wengi wanahitaji misaada ya design hii. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa kuweza kufika kwetu leo, na ni mara yao ya kwanza kufika. Kwa kweli wamekuja na vitu, misaada, wametoa misaada kwa wanafunzi wetu. Tunawashukuru sana. Tunaomba pia na mashirika mengine basi yaweze kujitoa kwa kadri wawezavyo ili wazidi kusaidia watu wengine, kwa sababu watu wenye mahitaji kwa Tanzania yetu ni wengi sana.
Pengine nitoe wito kwa jamii kuiga mwendo huu wa ndugu zetu hawa Sullivan Boys Secondary School na ndugu zetu wa Life Organization kwa moyo walio nao, basi na wengine tuige. Unapokuwa umepata kidogo na ziada kidogo, basi ziada unaoipata unakumbuka wenye uhitaji, kwa lengo la kufanya twende pamoja kwenye kuhakikisha tunainua uchumi wa taifa letu, lakini tunainua uelewa wa jamii tulio nayo. Na pengine wito kwa wanafunzi, watoto wetu wa leo 70 ambao wameshikwa mkono katika shule yetu hii ya Nyumbu Sekondari, basi wapokee vifaa hivi walivyopewa na elimu hii ambayo wamepewa ya uelewa na utambuzi wa mambo mbalimbali, kuyatumia, kutumia ujuzi huo na elimu hizo walizopewa kwa ajili ya kufanikisha ama stadi za maisha yao wao wenyewe. Lakini tunaamini kufanikiwa kwao ndio kufanikiwa kwa jamii yetu ya Mkuza na halmashauri yetu ya mji wa Kibaha.